Mara ile nilipokuja
Kilijitia kunifundisha hata kikanipa na homework. Mara ile nilipokuja kilinijia, kilinijitia. Hapo ni kilijitia ama kilinijia?
ni kilijitia kwa sawa.
Eh.
Kilijitia kunifundisha hata
Oh, kilijitia. Oh. Kunifundisha hata kikanipa na homework. Msemaji huyo ni nani?
na
Asna. Tomboy.
mara ile nilipokuja kilijitia kunifundisha hata kikanipa homework. We, ni Azna. Ni Azna kweli. Kwa hivyo ni sifa za Azna. Kwanza, Azna ni mwenye bidii, anatia bidii masomoni hadi kuhitimu chuo kikuu, ni mpenda makuu, anaishi katika chumba kidogo lakini yenye gharama ya juu katika mtaa wa kifahari na hana kazi. Ni mkengeushi, anahasi imani ya jamii kuhusu ndoa. Yeye pia ni tomboy. Hana shukrani, japo Mbuju amemsaidia katika familia yao bado anamsema vibaya. Msimamo thabiti, japo mamake anajaribu kumshawishi kuwa Buju ni mzuri, habadili mtazamo.
Mm.
Sifa zake ni nyingi lakini hizo zinatosha kwa sasa.
Mm.
Swali la ba.
Ukipata pale, hebu tuangalie wameandika nini.
Hey, hili ni swali la tano. Unajua hapaswi kufanya maswali mawili kutoka sehemu moja.
Kwa hivyo huyu, kwa hivyo akifanya hii ya pili, sio ati unasaisha ile unaona amepata ya chini.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mm.
Hii ni extra.
Hii ni extra.
Hata huyu mwingine angefanya tungemtoza. Hii amefanya maswali mawili katika sehemu moja. Masharti hayawi hivyo.
Mhm.
Haya, swali la ba.
Nasema fafanua umuhimu wa mandhari ya dondoo hili katika kuendeleza tamthilia Bembea.
Umuhimu wa mandhari.
Umuhimu wa mandhari. Mandhari ni wapi?
Onyesha mandhari ni nyumbani kwa nani? Hata majibu hayako hapa. Haya majibu si hayo. Umuhimu wa mandhari ya dondoo huko ni pale hospitalini. Walikuwa wameenda kumwangalia Sara, ni hospitalini.
Oh, ni hospitali.
Yako pale cha. Si ndio?
Mm.
Fafanua umuhimu wa mandhari ya dondoo hili kuendeleza tamthilia ya Bembea. Kwa hivyo muhimu ni pale hospitalini, Sara amelazwa hospitali jijini.
Mm.
Kwa hivyo yanalinganisha huduma za duni za afya kijijini na huduma bora za afya mjini.
Mhm.
Yanatusaidia kuelewa maudhui ya uwajibikaji kupitia kwa wahudumu wa hospitali. Yanajenga ploti Sara anapofika hospitalini kupata matibabu. Yanakuza sifa za Azna kuwa mwenye udaku. Yanajenga kwa sababu anaanza kuelezea vile alifanywa na Lemi. Anajenga sifa za Sara kama mwajibikaji, anataka kurudi nyumbani kwa sababu amemwacha mumewe peke yake, akatunze vitu vyake pia. Yanakuza lazima mfano, lazima ukiandika umuhimu lazima uandike mfano, kwa sababu hatutapewa kamiliko. Zitakuwa yanakuza mtindo kupitia methali na dhihaka.
Mhm.
Yanakuza maudhui ya uongozi mbaya kupitia hospitali za vijijini. Yanatambulisha husika wengine mfano Lemi. Yanakuza mgongoro baina ya Azna na Buju mumewe Neema. Yanachimuza athari za ukosefu wa uwajibikaji kupitia kwa wahudumu wa vijijini.
Mhm.
Yanaonyesha umuhimu wa mshikamano wa kifamilia. Sara anaishi vizuri na jamaa zake, ndio maana wanampeleka hospitali.
Mhm.
Yanachimuza nafasi ya ushauri na saa katika jamii. Sara anawashauri wanao waishi vizuri.
Mhm.
Haya, swali la pili pale. Bembea inapolika, na hapo tunahitaji tu sita.
Bembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo. Jadili ukweli wa kauli hii ukirejelea tamthilia ya Bembea. Yaani ina maana kuwa lazima tuonyeshe wakati bembea inakatika, lazima tuonyeshe mhusika fulani amefikia, anaona kama amefikia mwisho wa maisha yake au amefikia mwisho wa matatizo.
Maisha yake.
Yaani tatizo, tuone tatizo kubwa sana, si ndio? Halafu akiona ndio kama amefika mwisho, hapana, tunaona kuwa anachukua hatua nyingine na ananusurika, si ndio? Sasa inaungwa. Ama wewe unaonaje? Si unanieleza vile unaelewa.
Bembea
Mimi huwa naelewa hivyo nikifunza.
kupanda na kushuka.
Haya, soma majibu.
Sasa niko hapo ba.
Ile iko ba.
Mateso ya Yona kwa Sara yamesababishwa na maradhi ya moyo. Anagundua hali ya mke wake, anabadilika na kuamua kumshughulikia. Hapo iko sawa.
Kabisa.
Yona anapigwa kalamu kwa sababu ya kuzama ulevini. Baadaye anabadilika na kuacha pombe. Yona na Sara wanakosa watoto. Wanatusiwa na wanakijiji kwa kupoteza. Hatimaye wanajaliwa wana wawili.
Ni watatu.
Asna, Neema na Salome. Neema anapata ajali mbaya barabarani na hali yake kuwa mbaya. Bunju anamuokoa hatimaye kuoana. Bunju anamwambia Neema kuwa hatayashughulikia matibabu ya Sara. Neema anamsihi toka siku hiyo angemuhusisha kwa lolote.
Angemuhusisha.
Angemuhusisha kwa lolote. Japo Bunju anamwambia Neema kuwa hatayashughulikia matibabu ya Sara, bado anakuja kumsaidia hatimaye. Sara na Yona wanachekwa kwa kukosa mtoto wa kiume. Hatimaye msichana waliochekwa wanakuwa mwanga kwao.
Ngoma.
Wana wa Yona kumlaumu kwa mabaya aliyotenda katika familia yao, kama kumsababishia mama yao ugonjwa. Yona anaomba msamaha na kuahidi kubadili
Mwenendo.
mwenendo.
Haya, kuna hoja nyingine hapo?
Bembea.
Ni wapi pengine mhusika anafanya hivi lakini anabadilika? Kuna wakati wale wazee wakiwa pale, Beni anamkenjeli Yona na anaanza kukasirika wakati anamkenjeli, lakini mwishoni tunaona pale wanasalimiana na kufurahiana, si ndio?
Wanasalimia.
Wote wanafurahia mazao pamoja pale mwishoni wakinywa mvinyo. Pia ni hoja. Haya, hoja nyingine tutaje tu, tutaendelea na kuziona tukisaisha. Swali la da pale kulikuwa na swali jingine? Hakuna. Hakuna hizo yale majibu yako pale hayako.
Kama ni ya kwingine.
Ni ya kwingine hiyo. Twende hadithi fupi.